Unajua watu wanashindwa kujua neno specification ni nini. Sawa? Ile ndege imetolewa special kwa ajili ya wachezaji. Na kutoa ndege tu peke yake, katoa ndege mama, ametoa maradhi, ametoa kila kitu, gharama zote ambazo Simba wanaenda kuzitumia kule South Africa. Sawa?
Sahihi.
Imegharamia serikali. Si umeelewa?
Sahihi.
Hakusema kwamba hii ndege nimetoa kwa sababu ya kwa ajili ya mashabiki. Si umeelewa? Alafu wao wasilinganishe na sisi. Umeelewa? Sisi na wao ni vitu viwili tofauti. Si umeelewa? Wao kama walipewa mabasi, walichezea mechi Johannesburg, lakini mechi inachezwa Durban Natal. Ili ufike Durban Natal maana yake utumie siku 6. Simba tumetoka Zanzibar, tumebakisha siku 6 kuelekea nini? Kuelekea kwenye mchezo usiku. Unatoa mabasi hapa yanatembea, wewe unaweza ukatembea siku 12. Yaani siku 6 kwenda siku 6 kurudi. Wewe unakuwa binadamu wa aina gani?
Ah.
Umeelewa?
Eh.
Alafu sisi hatujazoea vya bure, yaani mashabiki wa Simba. Yaani tumezaliwa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Sio timu itusupport sisi. Sisi maslahi ya Simba kwanza. Alafu mambo mengine ndio yanafuata nini baadaye. Lakini wao mpaka maisha yao, umeelewa, ya kuendesha familia zao wanaitegemea Yanga. Sasa ni vitu viwili tofauti.
Jibi, wapo watu wapo mashabiki wa Yanga, maisha yao kila kitu wanategemea Young Africans kama unachokizungumzia.
Sasa wewe wale wanafanya kazi gani? Mfano Godi Yanga, sawa? Haya, ukija Mwalimu Yanga, umeelewa bwana? Ukija Utopolo Yanga, wote wale, yani wote wale. Ndio maana majina yao mbele wameweka Yanga Yanga. Washa msikia GB 64 anaweka GB 64 Simba.
GB 64 Simba.
Kisugu Simba, Mzalamu Simba.
Ah.
Ushawahi kuona hiyo? Sisi tunatumia majina yetu.
Siri ya wale kuweka majina yao mbele Yanga ni nini?
Yanga maana yake ni baba yao, majina ya wazazi wao wameyakataa.
Wameyakataa majina ya wazazi wao.
Umeelewa? Sasa mwalimu anaitwa Mwalimu Yanga, Godi anaitwa Godi Yanga, hawana wazazi wale.
Ehe. Ah.
Na ndio maana kila kitu wanataka waitegemee Yanga. Na ndio maana muda wote hawana kazi ya kufanya, Yanga haichezi mechi. Yaani wale sasa hivi wanaombea msimu usiishe.
Aha.
Umeelewa?
Eh.
Msimu ukiisha ndio maana wanakuwa hawana shughuli za kufanya, wanashinda Jangwani. Yaani wale ukiona Yanga haina shughuli yoyote, haina mechi, haina nini, utakuta Jangwani pale wamekaa.
Unakuja wako Jangwani.
Lakini sisi unanikuta mimi niko kwenye shughuli zangu, Kisugu yuko kwenye shughuli zake, Mzalamu anafunga ma CCTV kamera kwenye magorofa huko.
Ehe. Eh. Eh.
Umeelewa bwana?
Eh.
Kila mtu anakuwa yuko kwenye shughuli zake. K Mzwanda ana shughuli zake, anauza mapikipiki.
Dr. Mohamed.
Sisi Dr. Mohamed ana shughuli zake, anafanya kazi global.
Eh.
Kwa hiyo sisi mainfluencer wa Simba kila mtu ana shughuli yake. Shabani Mpira Pesa ana shughuli yake.
Ah.
Ukija mzee wa Saruti ana shughuli yake, yule ana print majezi, ana print mabango.
Ah.
Mtafutie shughuli ya mwalimu. Mwalimu anafanya kazi gani?
Mwalimu Yanga ana shughuli.
Godi Yanga ana shughuli gani?
Ah.
Ina maana shughuli yao wao, maisha yao ili yako kwenye mikono ya nani? Ya Yanga na Alikamwe.
Ah. Ah.
Lakini sisi ukuti, umeelewa bwana?
Eh.
Influencer wa Simba akose shughuli ya kwa msimu umeisha, bado tuendelea. Kwanza Simba utaenda kukaa wapi? Msimbazi pale ile ni trade center.
Of course.
Pamekodishwa koti.
Shughuli ni nyingi.
Ukienda Masaki kule, maofisi matupu ya Simba. Umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo wanaokwenda pale ni watu wanaohusika. Sisi tukaenda tunaenda kwa shughuli maalum, tunaitwa, tunaenda, tunafanya shughuli zetu, tunafanya, tunaondoka.
Tunaondoka.
Siku za hamasa utatukuta tunafanya nini? Tunafanya hamasa za Simba siku mbili tatu. Lakini siku nyingine unakuta tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo wao hawana shughuli za kufanya, kwa hiyo wasijifananishe na sisi.
Jibi, wanasema kwamba wapo wachambuzi ambao wamesafirishwa, lakini wameachwa mashabiki na kusema kwamba viongozi wa Simba hawana thamani na mashabiki wao.
Timu yoyote lazima isafiri na waandishi wa habari. Tutapataje taarifa huku Simba kule imefikaje, imefanywaje, imeonewa au program zake zinaendaje? Kwa lazima uende na waandishi wa habari. Unapomzungumzia mchambuzi wa mzungumzia mtu kama Hans Rafael, Jemedari Saidi, wamekwenda.
Of course. Kina Geoffrey. Wameenda kina Geoffrey pamoja na Juma Hayo pamoja na Mzee wa Jambia.
Umeelewa? Hao waandishi wa habari, umeelewa? Mzee Jambia yule ni mwandishi wa habari EFM. Sio mchambuzi wa kusema kwamba yeye ana uchambuzi wa kina maestro wale nani nani, wale ndio wachambuzi. Umeelewa? Umeona ameenda. Kwa hiyo waliokwenda ni waandishi wa habari wanaambatana na timu, na timu yoyote lazima iwe na waandishi wa habari. Simba ni idara ya habari na inachukua waandishi wa habari wengine kwa ajili ya media hizi, watu wapate taarifa za Simba wakiwa South Africa. Umeelewa? Kwa hiyo wao isiwaume hapo, haiwahusu.
Wanasema wao viongozi wao waliwasafirisha mara mbili mechi na Marumo Gallants, lakini pia mechi na Mamelodi Sundowns.
Umeelewa?
Akasema huu ni upendo ambao Engineer Hersi anawaonesha.
Sasa nikwambie kitu. Ushawahi kusoma shule ambayo ina mchanganyiko
Mix girls and boys, of course.
education, eh? Wanawake na wanaume, si ndio?
Sahihi.
Girls and boys wote mnasoma shule moja.
Sahihi.
Umeelewa?
Ukiwa shule, mfano wewe kuna mtoto wa kike pale umempoint. Kila siku wewe unamhudumia chai, unaenda unamnunulia. Chakula cha mchana unamnunulia. Hivi huyu mtoto atakujengea mazingira gani baadaye?
Mazingira
Ukimgusa akakataa.
hawezi kukataa
Ndio sasa na mashabiki wa Yanga kila kitu wanapewa na viongozi.
kwamba
Tiketi ya wakati tiketi wananunua, wanaingizwa bure. Kusafirishwa wanasafirishwa bure. Hivi kiongozi akikosea unaweza ukamkosoa? Lakini mimi kama GB64 au nani influencer wa Simba, sisi tunatumia gharama zetu. Sisi hatuvai jezi za bure, tunanunua. Viingilio tunatoa. Ndio maana ya mshabiki tunaenda kuisupport timu yetu. Sisi ni maslahi ya Simba kwanza. Umeelewa? Na ndio maana unakuta timu ikikosea tunakosoa. Wale sasa nakwambia, wale mpaka sio viongozi, mpaka wachezaji wanaomba hela.
JB.